Ndipo ninazungumza kwa habari ya afya ya imani, kwa sababu kuna wakati kuna mtu unaweza kuwa ulikuwa unamwamini, lakini kuna wakati unakuta ni kama unaanza kuwa na mashaka naye. Kitendo cha kuwa na mashaka naye, manake ile imani imepungua, haina afya kwake. Amen.
Amen.
Mtumishi, naomba vingine ukashughulike. Ile sweta asivae tena. Mimi naonaga anavaga visweta vya ovyo, kamtafutie sweta nzuri ya kuvaa baadaye. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoona ama hebu fikiri kwamba ulikuwa na pesa fulani, ulikuwa unazitunza ndani vizuri tu, unaweka pesa chumbani kwako, alafu siku zote unaona ziko salama, na mle ndani utajikuta kila mtu unamchukulia vizuri, hakuna ambaye una mashaka naye. Yaani unakuta imani yako ni kubwa unapoziweka zile pesa, kwa sababu unaziweka ukiwa unajua hata nikija baadaye nitazikuta. Amen.
Amen.
Lakini kuna wakati unakuta umeziweka, unakuta kuna 5,000 kamepungua. Unapokuja kuzihesabu unajiuliza, hii kwa nini? Unasema labda nilihesabu vibaya, unaondoka. Siku nyingine unaweka, unakuta kuna 2,000 kamepungua. Pale hautabaki na imani ile uliyokuwa nayo. Kuna kipande kitapungua ambapo utajikuta unaanza kufunga sasa mlango kwamba ni kama shida imeshaingia muda. Na kwa kuwa utakuwa hujui ni nani, utajikuta kila mmoja ni kama humwamini kwamba huenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimepunguza imani, na hapo ndio ninazungumza kwamba ni afya ya imani haiko sawa sawa. Amen. Sisi wengi wa sisi tulipookoka ama tulipofanya maamuzi ya kuokoka, kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunatazamia Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukitazamia Mungu atafanya hiki, atafanya hiki na atafanya kile. Sasa huyu Mungu kweli alifanya mengi sana katika siku za mwanzo za wokovu wetu, lakini hatukuwa tukijua kanuni za Mungu kuyafanya hayo. Kwa nini anatufanyia hayo na lengo lake ni nini? Haleluya. Sasa kadri siku zilipokwenda, kwa sababu sisi hatukujua wajibu wetu kwamba ni nini tulichotakiwa kufanya, Mungu anapopunguza vitu vya kufanya, sisi tumekuwa watu ambao tumeondoa imani kwa Mungu. Tumeondoa imani kwa Mungu, ni kama Mungu hawezi. Kumbe Mungu hafanyi kwa sababu sisi kuna mambo tulitakiwa kufanya na hatujayafanya. Mungu hufanya baada ya sisi kufanya. Hata kama sikukaa sana ibadani jana na sikusikiliza vizuri sana, lakini kwa uchache nilikuwa nikisikia Baba jana alikuwa anazungumza kwa habari ya kuona kwamba kuna watu ni manabii wenyewe, yani mpaka anaona kitu anakuambia kile kitakuwa mwaka kesho utakuwa na kile, si ndio? Nimeona utapata hii. Lakini alifundisha kwamba hakuna kitu utakachokipata kwa kuwa umeona. Kitendo kile cha kuona si imani kwamba nimeona kitu fulani, lakini swala la kwamba umeona hakiwezi kutokea isipokuwa wewe umekwenda kufanya kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Afya ya imani. Imani yenye afya ni imani yenye uwezo wa kutoa matokeo sahihi. Imani isiyo sahihi haina uwezo wa kutoa matokeo sahihi. Kwa hiyo uzuri wowote wa imani, ubora wowote wa imani unapimwa kwa matokeo ya hiyo imani, sio kwa wingi wa watu wanaoamini, sio kwa msisitizo wa anayeamini, sio kwa muonekano wa namna fulani. Ule muonekano unatoa matokeo gani? Mpendwa, kuvaa nguo nzuri na kupendeza hakutoi tafsiri ya kwamba imani yako ni nzuri.
Amen. Ingawa inaweza kuwa ishara ya mwanzo ya kwamba huenda kunaweza kuka, kwa sababu tukitaka kuzungumzia kuvaa vizuri, wako wengi wanapendeza, lakini kupendeza kwao hakutoi tafsiri kwamba mtu huyu imani aliyoshika ni sahihi. Imani hiyo inazaa nini? Inatoa kitu gani? Kwa hiyo afya ya imani, kwamba imani hii ni sahihi, imani hii ni bora, tutaipima kwa matokeo yanayozaliwa kwenye ile imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, sura ya 11 mstari wa kwanza. Pata haraka tusaidie kusoma. Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Nasoma.
Amen.
Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani yenyewe inaweza kuwa na ishara za mwanzo zinazoonyesha kwamba kuna kitu mtu huyu kuna kitu anaamini, lakini hicho anachokiamini kuwa dhahiri, kuwa wazi, kunategemea sana matokeo ya baadaye. Matokeo ya baadaye ndiyo yanayosema kwamba imani hii ilikuwa ni kweli. Kwa mfano, ndio maana nimesema kupendeza sio tu ndio kunasema imani hii ni nzuri. Amen. Umevaa vizuri, umependeza, ni hatua ya mwanzo ambayo tunasema ni bayana kwamba huenda kwa muonekano mzuri huu hata matokeo ya mbele yakawa, lakini sio kwamba sasa ninachokiona ndicho kinachoniambia imani hii ni nzuri. Muonekano mzuri wa sasa unaweza kuwa ishara ya kwamba matokeo ya baadaye yatakuwa mazuri. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Nilishakwambia bayana ni wazi, ni kitu ambacho hakiko katika mficho, kiko katika namna ya wazi inayoonekana, kila mtu ana uwezo wa kuona. Imani yako hakuna anayeweza kuiona. Amen. Imani yako hakuna anayeweza kuiona kwamba hii ndio imani aliyonayo, lakini kuna mambo unayoyafanya sasa yanapo yenyewe yanaonekana hayajifichi, ambayo ndio hayo ni bayana ambayo mtu anayeyaona anasema imani hiyo nisiyoijua alionayo huyu mtu itakuwa ni kweli, itakuwa ni sahihi, kwa kuyatazama anayoyaona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Afya ya imani. Unaweza kuwa na imani lakini imani hiyo ikawa haina afya. Unaweza kuwa na imani lakini imani hiyo ikawa ni dhaifu, ikawa ni imani ambayo inaweza kuwa kwenye maelezo mazuri. Kwa sababu kwa mfano kama kufundisha, kuna watu wana uwezo mzuri wa kufundisha, ana uwezo mzuri wa kuhubiri, ana uwezo mzuri wa kupangilia mazingira, lakini unakuja kuona matokeo ni zero, matokeo yanakuwa sifuri. Kuna watu wana makanisa makubwa na wamejaza watu wenye pesa, wenye namna fulani nzuri, lakini unakuta hao watu kuna vitu ukivitazama unasema ni kweli, lakini imani hii sio sahihi. Mfano mzuri ni huu. Unakuta kanisa ni kubwa, zuri, watu wamejaa, wanapendeza, lakini kila siku lazima wagonjwa wapite mbele kuombewa, na ni washirika wa hilo hilo, sio wageni wamekuja. Ni saa hiyo sasa wagonjwa mbalimbali piteni mbele. Ile ndio tunasema ni bayana ya mambo yasiyo, kwamba viko tulivyoviona tumeviangalia, tulipoliangalia hii tunasema imani hii ina shida.
Hapa mwanzo wagonjwa piteni mbele, huko mbele ni makubwa kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani unaweza kuwa nayo lakini ikawa imekosa afya. Kule kukosa afya kwa hiyo imani ndio tunasema ni bayana ya yasiyoonekana. Sasa kule kutokuwa na afya, kule kuwa dhaifu ni bayana ya yasiyoonekana. Mpendwa, iko hivi. Umelima shamba la maharage kubwa, ukakuta yale maharage ni ya njano njano, ni madogo ndio yanachomoza, ila ya njano njano. Wewe unategemea kuvuna magunia mengi sana? Hapana, ule unjano ule ndio bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani kwamba kuna matokeo fulani yako mbele tunaanza kuyaona kwenye hii. Sikia, imani inazaliwa, imani inalelewa, imani inakuwa. Imani inazaliwa, imani inalelewa, imani inakuwa. Na ndio maana nasema tupate kukua. Kwamba katika kwa kiwango cha imani, imani hata imani, nguvu hata maana kuna nguvu ndogo, kuna imani ndogo, lakini hii imani ndogo ina uwezo wa kukua. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia, Bwana, tuongezee. Maana yake imani tulionayo ni ndogo, kuna uwezekano wa kuiongeza imani. Imani tulionayo haina nguvu, tunataka imani ambayo itakuwa na nguvu. Lakini Yesu anawajibu, anawaambia, kama mngalikuwa na imani japo chembe, mngeliweza kuuambia mlima huu ng'oka, mkuyu huu ng'oka, si ndio? Sasa hebu sikia, pale hakuongeza imani ama aliongeza? Kwa nini hakuongeza? Na imani inaongezwa, hakuwaongeza. Hakuongeza kwa sababu alijua hawana imani, hakuna cha kuongeza. Kwa sababu hiyo ni chembe ndogo. Sikia, kipimo kidogo cha hiyo imani ni chembe, na naambiwa ni ndogo kuliko ulezi. Chembe ya haradali ni ndogo kuliko ulezi. Wao wanasema tuongezee imani. Yeye anasema mngekuwa nayo tu japo chembe ya haradali, mngeuambia huu mkuyu. Maana yake kwa sasa nyinyi imani hamna, sina cha kuongeza, tulieni niwaingizie imani. Na kuwaingizia imani ni katika wingi wa mafundisho aliyokuwa akifundisha, na hakuwa akiishia kufundisha tu. Kuna wakati alitenda na hakuwaambia kwamba sasa ndio natenda, ila walipoona anapofanya na walipokuja kuona wakashangaa kwamba imekuwaje. Wao ndio walikuwa wanapita wanauona mkuyu, usite mkuyu mtini. Alikwenda pale ili achume matunda, hakuyaona, akawaambia usizae
tena.
Alafu pale kuna mtu aliyemwamini maneno aliyozungumza? Hakuna aliyefanya nini? Hakuna aliyeamini. Yeye kapita, wamekwenda. Kesho wanarudi, wanakuta ule mkuyu umefanya nini? Pale ndipo imani ikaingia kwamba kumbe kuna uwezekano wa kufanya kama hivi na kikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Afya ya imani. Imani inazaliwa. Imani inazaliwa, imani inalelewa na imani inakuwa. Na imani inaweza kuishi siku zote au ikazaliwa ikafa, ikakua ikafa. Ina uwezo wa kuzaliwa, baada ya kuzaliwa ikafa, ama ikalelewa ikakua ikafa, ama ikadumu siku zote. Sababu.
Sikia. Kama imani ni kuwa na uhakika na mambo, bayana ya mambo yasiyo. Sikia. Tufanye hivi hivi, mwanamke, nichukulie mfano wa mwanamke ama mama, yani mama ambaye ni mjamzito. Ukakuta huyu mama mjamzito, yani afya yake imedhoofu, amekwisha, ila ni mjamzito, si ndio? Unategemea anaweza kuzaa mtoto mwenye afya? Kwa nini? Sijasema mwembamba, nimesema asiye. Utofautishe mwembamba na Amen. Ninachofahamu mimi, sawa? Hapo sizungumzii unene au wembamba. Mtu asiye na afya, hata kiumbe aliyeko ndani hawezi kuwa na afya, kwa sababu kuishi kwake anategemea afya ya mama yake. Haleluya. Imani ili iweze kukua, kwanza kuzaliwa, ni nani aliyezaa hiyo imani? Imani huja kwa kusikia. Ulisikia nini? Kwa nani? Ulikosikia na ulichosikia na uliyemsikia, utazaliwa unafanana naye, utakuwa ukiwa unalingana naye. Kama hana afya, utazaliwa huna. Kama alikuwa na afya, utazaliwa ukiwa na utakuwa ukiwa na afya. Akifa kwa sababu alibeba vibaya imani, na wewe unakufa kwa sababu umebeba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usishangae ukaona askofu amesema chanjweni, na wachungaji wake wanasema kachanjwe, na watoto wanasema chanjo ni sawa sawa. Ni kwa nini? Aliyezaa ndio afya alionayo, na mtoto atalingana na nani? Na aliyezaa. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa labda azaliwe mahali hapana afya, akalelewe penye afya, labda iwe. Sasa ninazungumzia afya ya imani, kwamba afya, imani yenye afya ni imani inayoweza kutoa matokeo yaliyo sahihi, kwamba tukifahamu tunataka kuzaa, tukijua tunataka. Unayekuwa mzazi lazima uhakikishe afya ipo. Mpendwa, hata tunakosema kuzaa kwamba tukazae, wewe una afya, unategemea kuzaa mtoto? Utazaa aliyedhoofika. Utazaa aliyedhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Isaac, kapa, Isaac, rudi kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Samka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa afya ya imani ni kwamba ukikosa afya, matokeo yatakayotoka hayatakuwa sahihi. Sasa hii imani tunayoambiwa ni kitu kisicho, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, bayana kwamba mapema tu kabisa unakuwa unajua kwamba hapa matokeo yatakuwa ni haya. Kwa nini? Kwa sababu ya hali unazoziona. Hali unazoziona sasa zinaashiria. Mpendwa, ngoja niwaambie, hata nyie watumishi wa Mungu, hata nyie afya tulionayo hapa ni afya ambayo haionyeshi kama huko kuna kuendelea huko mbele. Hamna afya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni afya dhaifu. Haleluya. Sasa hii imani inaanza kama wazo.
Imani huanza kama
wazo,
lakini hili wazo kama haliwezi kutimia, imani hiyo ni uongo. Hakuna kitu ambacho unasema ninaamini ni imani kiko nje ya wazo, hakipo. Chochote ambacho ni imani huwa linaanza kama wazo, lakini lile wazo ili liweze kuzaa linategemea umeenda kufanya nini, kwa sababu hakuna wazo ambalo ukishawaza ukalala kitandani litatokea. Hauwezi kuwaza kwamba nataka kuwa na ghorofa afu ukalala usingizi kitandani ghorofa ukawa nayo, haiwezekani. Imani huanza kama wazo, lakini hili wazo ili liweze kuwa dhahiri, liweze kuwa kweli, linategemea sana umekwenda kufanya nini, umetenda nini, umegusa nini, umeshika nini. Vile vitu unavyoshika na kuvifanya ndivyo vitu ambavyo vyaweza kuifanya imani hii ikawa kweli au sio. Kwa sababu tunapokwenda kuwaambia watu juu ya imani na Mungu tuliye naye, tunapeleka ni mawazo kwao, tunapeleka ni taarifa kwao za nini tunachokifahamu kwenye akili zetu, ni nini tulicho nacho kwenye fahamu zetu, kwamba tuliwahi kuwaza hivi tukafanya hivi kikato. Mimi unaponiona ni mzima, unaponiona hivi na afya, ni kwa sababu ya kitu moja, mbili, tatu. Lakini sio kwenda kumwambia nina afya. Mimi imani yangu imenifanya niwe, imenifanya nini? Kilichoko ndani ya hiyo imani ambacho ulichokifanya kikakufanya uwe, kwa sababu wazo halitokei isipokuwa umefanya. Ukisoma mstari wa 3 katika Waebrania hiyo hiyo 11, anasema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Si unaelewa? Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Amen. Hili ni hema linaonekana, amen. Lakini mpaka kutokea kuwa hema halikuenda kubebwa mahali likawekwa. Kuna vitu havikuwa vikionekana wakati huo, lakini wazo lilikuwepo la kwamba tutakuwa na hema la kuabudia, si ndio? Kilichofuata ili hema litokee, ulienda kutafuta mti mmoja, ulienda kutafuta msumari, ilitafutwa bati, ilitafutwa nini. Ni mawazo hayo yanasema tafuta msumari, ni mawazo yanasema tafuta turubai, ni mawazo yanasema tafuta bati. Mawazo yale yanapoanza kuunganishwa ndipo kinatokea kitu kinachoonekana ambacho lilikuwa ni wazo kwamba tunataka kuwa na hema ya kuabudia. Hii ni afya linapotokea kwenye sura ambayo uliwaza. Lakini kutoa matokeo yaliyo kinyume ni hapo imani haina afya. Kujikuta ni watu ambao tumebeba imani, lakini imani hii tuna vitu vimo kichwani havitokei, ni ishara ya kwamba imani tulionayo haina afya, ni dhaifu. Imani imo lakini ni dhaifu. Sikia, kujikuta ni una imani ya kwamba yeye alichukua mateso yetu, aliibeba aibu yetu, si ndio? Alibeba masikitiko yetu. Sasa tunapozungumza hivyo, alafu ukajikuta masikitiko bado unayo kwa sura ile ile ya zamani. Amen.
Amen.
Mateso kama kwa sura ile ile, maana yake ni imani unayo lakini haina afya. Yaani imani ya kwamba yuko Yesu ambaye yeye aliibeba aibu, hiyo imani unayo na ni ya ukweli, sio ya uongo. Lakini shida mpaka unajikuta aibu ile bado iko juu yako, ni afya ndio imekosekana.
Amen.
Afya imekosekana kwa imani ile haina afya. Ndio maana unajikuta ni mtu ambaye aibu bado iko juu yako, ni mtu ambaye mateso yako ndio kwa sura ile ile. Maana hapa ni imani imekosa afya, sio imani sio sahihi. Amen. Sio imani sio sahihi, ni imani sahihi lakini haina afya. Kujikuta ni maandiko tumesoma yanayosema kwamba uzima uliokuwa kwa Baba sasa uko kwetu, umedhihirika kwetu.
Na kujikuta bado ni mgonjwa kwa sura ile ile ya zamani, ni ishara ya kwamba hapa imani haiko, ni inaumwa, haina afya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Chuma chuma.
Chuma chuma.
Nondo nondo.
Nondo nondo.
Moto moto.
Moto moto.
Sasa anasema ulimwengu uliumbwa kwa Sasa hebu niambie wewe, uliumbwaje kwa neno?
neno.
Ulimwengu uliumbwaje kwa neno? Alitamka. Is it? Si ndio? Alitamka alafu vikatokea. Mpendwa, mimi nasema Mungu naomba unisaidie. Nasema Mungu naomba, natamani kumuelewa Mungu, natamani kuelewa kusudi lake, natamani kuelewa kusudi la maandiko. Natamani hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa, tena kwa vitu visivyo, ndivyo tunaamini, kwa vitu visivyo. Maana kuna vitu ambavyo vilikuwa havionekani, vile vitu visivyoonekana ndivyo vilitumika kuufanya ulimwengu. Sasa swali langu ni kweli, ulimwengu uliumbwa kwa siku na siku ngapi? Nyewe wenzangu na mimi wote nyie, siku 7, siku 6. Yes. Ulimwengu uliumbwa kwa siku sita. Sasa sikia, siku moja aliyokuwa anaomba, ngoja tusome, tufanye mfano hivi. Fungua tuelewe imani, imani yenye afya. Fungua Mwanzo 1. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Amen. Sasa Mungu akasema iwe neno, yani lilitumika kusema iwe liwe giza, kuwe mchana, kuwe Amen.
nuru, siku.
Kwa neno. Amen. Sasa hebu niambie, mimi nimetumia muda gani kuongea? Lakini Mungu aliumba siku. Sasa niambie, alikuwa anafanya nini masaa mengine wakati ni sekunde kuongea? Na alikuwa anatamka. Eh? Yaani kama ilikuwa iwe giza, kuwe mchana, kukawa kunatokea hapo, si ndio? Kwa usiku. Kama mimi nimetumia sekunde kadhaa kuyatamka haya, siku nzima ilikuwa ya nini mpaka siku ikaisha? Mpendwa, mimi ninavyoelewa, sio neno kwamba alikuwa anasema tu iwe. Usingesoma maandiko yanayosema hivi, siku 6 alifanya kazi, siku ya 7 alipumzika. Kusema tu iwe ni nayo ni kazi eh? Hapana, alifanya kazi. Sio alikaa mahali tu akawa anatamka tu anasema tu kwamba kuwa mchana. Hiyo ndio imani ya kwa manabii, hiyo ya kutamka kwamba nasema utabarikiwa, utakuwa na gari. Wamekuwa nayo? Hapana, Mungu hakufanya hivyo, hakufanya hivyo.